Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Imekuwa ni habari kubwa sana kwenye industry ya muziki kwa nchini Nigeria, lakini pia Africa, na hii ni kutokana tu na kile ambacho amekifanya rapper Kanye West usiku wa jana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuiposti single ya Essence ya msanii Wizkid L akiwa na Tems na kudai kuwa huu ni wimbo bora kwa kutokea kwenye historia ya kimuziki ulimwenguni, na hii imekuwa ni reaction positive sana kwa msanii Wizkid L, lakini pia mashabiki ambao wanaofuatilia muziki wa msanii Wizkid L kupitia single hii ambayo tayari imekwisha kufikisha miaka miwili kutokea kwenye album ya Made in Lagos iliyotoka mwaka 2020 na kazi kufanya vizuri kuanzia mwishoni mwa mwaka 2020 mpaka mwaka 2021, hasa kudominate kwenye soko la muziki kwa nchini Marekani. Kanye West ni kwa mara ya kwanza ameweza kuonyesha mahaba yake kupitia muziki wa msanii kutokea Afrika kupitia kwenye ukurasa wa Instagram kama hivi, licha kuwa hii sio mara ya kwanza kuonekana akivibe na single ya msanii Wizkid L, kwani kuna kipindi ambacho alikuja UG kurekodi albamu yake ya Yandhi, alionekana kuwa anacheza moja kati ya kazi ya msanii Wizkid L, lakini hii ni kwa mara ya kwanza sasa anaonekana kabisa yani kuonyesha mahaba yake kupitia kwenye ukurasa wa Instagram kama hivi, na reaction ilikuwa ni kubwa sana, lakini tu ambacho ulikuwa fahamu ni kuwa kabla hajamposti Wizkid L kupitia wimbo huu wa Essence na kusema kuwa ni best song in the history of music to date, alianza kwanza na Beyonce. Beyonce kupitia album yake Renaissance aliposti cover hii, na kisha kwenye hii cover kwa chini hapo ikiwa inaonekana ni single ya Church Girl ambayo inapatikana kwenye Renaissance album iliyotoka miezi ya hivi karibuni, na kisha kusindikiza na caption isemayo favorite song on Beyonce's album, ikimaanisha kuwa kwenye album ya Renaissance single ya Church Girl ndo single ambayo naipenda kupitia album hiyo. Na kuishia hapo, akaja kuipost cover ya album ya God Did ya DJ Khaled ambayo ina muda mchache sana tangu kutoka kwake, na kwa hapo chini ikiwa inaonekana title ya single ya God Did ambayo inabeba jina zima la album, na hii ni single ambayo DJ Khaled aliyoweka Rick Ross, Lil Wayne pamoja na Jay-Z, na kisha kusindikiza na caption isemayo Song of the Year Next to Wait for You, inakimaanisha kuwa ni wimbo bora wa mwaka God Did single ya DJ Khaled, Rick Ross, Lil Wayne pamoja na Jay-Z, baada ya Wait for You ambayo ni single ya Future akiwa amewashirikisha wasanii wawili, mmoja kutokea Africa Tems na mwingine ni Drake, na ni single ambayo inapatikana kupitia album ya I Never Liked You. So hapa amemaanisha ya kuwa yani ukiachana kwamba ameielewa hii single ya God Did, lakini pia Wait for You ni moja kati ya kazi ambayo pia ni kali, and that's why ameweza kusema kwamba ukiachana na God Did, lakini pia Wait for You ni miongoni mwa kazi bora za mwaka huu 2022. DJ Khaled pia kwa hiki ambacho amefanyiwa na Kanye West kwa recognize ya kuwa kupitia hii single God Did ni wimbo bora wa mwaka, akaja kushusha comment na kusema love brother ye did. So baada ya hapo sasa Kanye ndipo akaja kumposti Wizkid L, ambapo aliposti cover album ya Made in Lagos hapo kama ambavyo inaonekana chini Wizkid, na kisha kwa chini title ya single Essence featuring Tems, na kusindikiza nayo caption ya kusema kwamba huu ndio wimbo mkali kwa kutokea kwenye historia ya muziki. Aliyekuwa na positive reaction, ambapo kupitia kwenye ukurasa wa Instagram alishare screenshot ya kuandika chochote, lakini pia ukiachana hilo, blogs na vyanzo mbalimbali vya kihabari kwa nchini Nigeria viliweza kuripoti taarifa ambapo reaction ilikuwa ni kubwa sana. Sasa ukitaka kugundua kuwa wimbo huu ulikuwa ni mkali sana, licha kwamba Kanye West amekuja ku recognize sasa hivi, lakini tangu kutoka kwake mastaa mbalimbali, waigizaji, wana michezo na muziki walionekana kuikubali kazi hii. Sasa comparison ya hizi posti tatu, yani kwenye single aliyosema kwamba anakubali kupitia album ya Beyonce God Did, lakini pia wimbo wa Essence, posti ya Beyonce ambayo Kanye West aliposti na likes 524,000 na comments 5,500. Posti aliyoposti kumhusu DJ Khaled ina likes 361,000, comments 3,900, and posti ya Wizkid L kwenye yeye posti ya Kanye West ina likes 908,000, lakini ina comments 28,000, na hii inaonyesha wazi kuwa imekuwa na reaction kubwa sana kwa hiki ambacho Kanye West amekifanya, na kama unavyofahamu huyu jamaa ana impact kubwa sana na ushawishi kwenye jamii ya muziki wa rap na genre tofauti tofauti za kimuziki. So haijaishia hapo, kuna hili jingine kubwa ambalo limeweza kupelekea kuwepo baada tu ya Kanye West kuipost single ya Essence ya msanii Wizkid L, ambapo kwa nchini Marekani wimbo huu umerudi kwenye chati ya ngoma 200 bora kwenye chart ya Apple Music nchini Marekani, ambapo kwa sasa Essence original version ama version ya kwanza ambayo Wizkid yupo na Tems, ukiachana ile ambayo ilikuja kufuatia Justin Bieber, inashika nafasi ya 188, na hii imeweza kutokea tu kutokana na kile ambacho Kanye West amekifanya, ni kuposti na kusema ni wimbo bora kwa kutokea kwenye historia ya muziki. Nilikuwa nasoma baadhi ya comments, nikaona comments za Nigeria wanasema kwamba tunatamani sana sasa itokee ndo muda ambao maybe Kanye West kumshirikisha ama kushirikiana na Wizkid L kwenye moja ya kazi na kadhalika, na ni mengi sana positive ambayo ameweza kuzungumziwa kutokana na hiki kitu ambacho Kanye amekifanya kumhusu Wizkid na hii single ya Essence. Hii hapa ni SNS Media.